Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana wandugu. Sawa, tunaendelea na somo letu, tunasoma Mathayo 16:18. 18 inasema, inasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Unasikia? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndani ya kanisa hili ambao ni kusanyiko la waamini wanayo safari ya kwenda mbinguni, waliotakaswa na damu ya Yesu Kristo, walionunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, waliofua mavazi yao katika damu ya Yesu. Ndugu yangu, hakuna ukabila. Hakuna tena ukabila, hakuna utofauti wa rangi, uwe mweusi, mweupe, mzungu, Mwarabu, Muhindi, Mwafrika, maji ya kunde, ndugu yangu, hakuna. Hakuna utofauti wa taifa. Bwana asifiwe sana. Kama leo ubaguzi, ukabila, lobolo, Watu hawana umoja, watu hawana nia moja, watu hawana malengo mamoja, kila mtu ana ubinafsi, anajipenda mwenyewe, anapenda kumuongoza mwingine, kila mtu anataka yeye ndio amtawale mwingine, amuongoze mwingine. Unasikia ubinafsi, unaona malengo tofauti, watu hawana lengo moja. Sasa ni vigumu Roho Mtakatifu kuwa hapo na kutenda kazi. Ndio maana Mungu ametoka katika Warumi, Biblia inasema kama jinsi walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha ili wafuate akili zao zisizofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, Yesu hakuja kufia kabila fulani, kabila zote, lugha zote, taifa zote, jamaa. Leo tunabagua ukabila. Bwana atuhurumie sana. Hili ndio kanisa la Warundi, hili ndio kanisa la Wakongo, hili kanisa la Wafulelo, hili ndio kanisa la Wasukuma, hili ndio kanisa la Wahaya. Unaona hiyo watu ukabila. Sasa ili kanisa, Mathayo 16:18 anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata milango ya kuzimu iinuke. Ndugu yangu, halina ubaguzi, halina lobolo, halina ukabila. Wote ni wana wa baba mmoja walionunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, wanakwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Tunaendelea. Watoto wa Haruni, mfano wa mitume au viongozi kanisani. Maono ya Mungu iliyowekwa au aliyopewa Petro kwa kinywa cha Kristo kulingana na Luka 22:31-32 lazima itekelezwe kwanza na Petro kama mwangalizi wa kanisa. Timotheo wa kwanza 3:1. Pia na kwa viongozi wote wa kidini wa Efeso 4:11, ili ndugu waliomzunguka waimarike katika utii wa maagizo ambao Kristo alilosema na kanisa mwanzoni, ili kanisa nzima lipokee neno bila kuchanganyika. Bwana asifiwe sana. Luka 22:31 inasema, Luka 22:31, Biblia inasema, tunasoma 31, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. 32, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitikisike, nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Amena. Bwana asifiwe sana. Lazima itekelezwe kwanza na Petro kama mwangalizi wa kanisa. Timotheo wa kwanza 3:1. Tunasoma Timotheo wa kwanza 3:1 inasema hivi Biblia. Timotheo wa kwanza 3:1 tunasoma kwa jina la Yesu. Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya uskofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu Wa utaratibu, mkaribishaji ajuaye kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pia na kwa viongozi wote wa kidini kulingana na Waefeso 4:11, Waefeso 4:11 Biblia inasema hivi, Waefeso 4:11 tunasoma, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Amen. Sikia, Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ndugu waliomzunguka waimarike katika utii wa maagizo ambao Kristo alisema na kanisa mwanzoni, ili kanisa nzima lipokee neno bila kuchanganyika. Bwana asifiwe sana. Neno laja. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Lakini katika Mathayo 13:38 Bwana Yesu alionyesha habari za shamba, akasema kwamba shamba la Mungu ni dunia ya watu au ulimwengu, kulingana na Mathayo 13:17, 37 hadi 39, ambao ndani yake mkiwemo milki za kila aina. Akamweka mtu alitawale kama mwangalizi. Mwanzo 1:26 mpaka 27. Mungu aliwapa amri ya kumiliki vitu vyote ambavyo viliumbwa, ambavyo aliviumba Mungu duniani. A, mbegu za nchi, matunda, mboga, nyama kama chakula. Mwanzo 1:29. B, maji na hewa. C, Sabato ili mtu awe na siku ya kustarehe. Mwanzo 2 na mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ngoja tuanze na Mathayo 13:37 mpaka 39. Biblia inasema hivi: akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa ule mwovu. Bwana Yesu atusaidie. Na sasa tumesema nini? Tumesema kwamba katika ulimwengu ambao ndani yake mkiwemo milki za kila aina, akamweka mtu alitawale kama mwangalizi kulingana na Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Biblia inasema hivi. Biblia inasema, tunasoma, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Amen. Nasikia hiyo? Sasa tumesema ambao ndani yake mkiwemo milki za kila aina, akamweka mtu alitawale kama mwangalizi. Na Mungu aliwapa amri ya kumiliki vitu vyote alivyoviumba Mungu duniani: mbegu za nchi, matunda, mboga, nyama kama chakula. Mwanzo 1:29. Mwanzo 1:29. Biblia inasema, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndicho chakula chenu. Ikawa hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akaumba pia maji na hewa, Sabato, ili mwanadamu au mtu awe na siku ya kustarehe. Mwanzo 2:1 tunasoma, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaendelea. Lakini katika shamba lile Kristo alipanda mbegu njema ambao ni wana wa Mungu katika dunia.
Mathayo 13:38. Wale waliozaliwa kwa neno la Mungu lenye uzima ili walisambaze kwa wengine na wazae sana. Petro wa kwanza 1:23. Tumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika, ambapo ni neno la Mungu lenye uzima, kwa sababu mwili wote ni kama majani na ua lake lote ni kama maua yanachanua, lakini neno la Mungu linadumu milele. Kwa hiyo shetani naye akaanza kufanya kazi yake katikati ya wana wa Mungu, akipanda magugu ndani yake, yaani watoto wake yeye wanafikiriwa kuwa ni watoto wa Mungu, ili michanganyiko mingi iliingizwa katika kanisa inayotokana na mafundisho mabaya ya watoto wa adui. Mathayo 23:15. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Narudia tena hiyo statement. Kristo alipanda mbegu njema ambao ni wana wa Mungu katika dunia. Mathayo 13:38. Wale waliozaliwa kwa neno la Mungu lenye uzima ili walisambaze kwa wengine na wazae sana. Petro wa kwanza 1:23. Kwa hiyo shetani naye akaanza kufanya kazi yake katikati ya wana wa Mungu akipanda magugu ndani yake, yaani watoto wake yeye wanaofikiriwa kuwa ni watoto wa Mungu, ili michanganyiko mingi iliingizwa katika kanisa inayotokana na mafundisho mabaya ya watoto wa adui. Mathayo 23:15. Neno laja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea, ngoja tusome Mathayo 23 mstari wake wa 15. Biblia inasema Mathayo 23 mstari wa 15, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Unasikia maneno? Unaona hiyo? Yaani tumesema nini? Wanaofikiriwa kuwa ni watoto wa Mungu, kumbe ni watoto wa adui. Michanganyiko mingi iliingizwa katika kanisa inayotokana na mafundisho mabaya ya watoto wa adui. Tunaona hawa wanafiki. Kwa hiyo katika dunia, wakati Mungu anasambaza watu wake, yaani mbegu, shetani pia anasambaza watu kwake pia. Hao ndio Yesu aliita magugu. Wakati watu wa shetani walipokuwa wengi mno duniani, ndipo akaitawala dunia na vyote vilivyomo. Yohana 14:15 30. Yohana 14:30. Biblia inasema hivi. Yohana 14:30, Biblia inasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Unasikia? Mkuu wa ulimwengu huu, nasikia hayo maneno, na akajaribu kuvionyesha pia kwa Yesu ili naye amwabudu. Luka 4:5. Nasikia Luka 4 mstari wa 5. Kwenye shetani 4:5 Biblia inasema Luka 4 sawa. Luka 4:5 Biblia inasema hivi, akampandisha juu akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Unasikia hiyo? Kajaribu kwa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Bwana apewe sifa. Na pia kila mwenye misheni ya Mungu hupimwa na shetani kupitia miliki hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila yoyote yule, unasikia, hupimwa na shetani. Kwa hiyo jamani, tuangalie, tunakwenda katika kipengele kingine ambacho aina za upendo. Kuna aina ngapi za upendo? Kuna aina mbili za upendo katika Biblia. Upendo wa kwanza ni upendo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na upendo wa pili ni upendo wa kibinadamu.
Upendo wa Mungu kama ukisoma ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3:16. Hilo andiko tumelizoea sana kulisoma. Ni upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu kupitia njia yake Kristo Yesu. Yohana 15:13. Yohana 15:13 inasema hivi. Yohana 15:13 Biblia inasema 13 yake ninasoma kwa jina la Yesu. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Unasikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema hakuna mwenye upendo kuliko huu, mtu kutoa uzima wake kwa sababu ya rafiki zake. Upendo huu unaitwa upendo wa agape. Bwana asifiwe sana. Upendo wa agape. Bwana asifiwe sana, au upendo wa agapelo. Maana ni Mungu peke yake aliyejisikia atufurahie bila haja ya malipo yeyote au kutaka kurudishiwa kitu fulani. Nasikia? Alitupenda tu, akasema nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Unasikia? Je, Esau alifanya nini? Yakobo alifanya nini? Lakini anasema nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Mungu ameutoa uhai wake kwetu ili aboreshe maisha yetu. Agapelo ni upendo wa kujitolea. Paulo alisema, lakini Mungu alionyesha upendo wake kwetu wakati tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Rumi 5:8. Rumi 5:8. Inasema Rumi 5:8 yake. Inasema 5:8 Biblia, bali Mungu aonyeshe pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipokuwa tungali wenye dhambi. Neno laja.